Tuwageukie mashabiki wa Yanga Sumbawanga. Hawa wameuomba uongozi na benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo kuhakikisha wanabaki kileleni mwa msimamo wa ligi. Mashabiki hao wanaamini ushindi katika mechi ya Yanga iliyo mbele utasaidia kwa kiasi kikubwa kutwaa ubingwa msimu huu.
Support ambayo tunaitoa sisi wana Yanga ndio ambayo inafanya sasa Yanga iende mbele zaidi. Kwa hapo kileleni sisi hatutoki. Hatutoki, tumekuwa hapo na tutakuwa hapo mpaka mwisho wa ligi, mpaka kombe tunaichukua tunaishika sisi mkononi.
Moto tulioanza kwa awamu ya kwanza ndio huo huo tunaoanza tarehe 13 pale Mbeya. Hakika nakwambia watabaki kutufuata mkiani kama jinsi majina yao yalivyo wa mkiani. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi moto tulioanza nao ndio huo tunamalizia nao.
Sisi pale kileleni hatuwezi kung'oka na tunaanza na ubingwa. Ubingwa sisi ndio jambo letu. Yaani tunaposema kwamba Yanga tuna jambo letu ni ubingwa. Tumeanza na Mapinduzi Cup. Tumeanza na Mapinduzi Cup. Hata hili lenyewe tunabeba. Sisi ndio Yanga. Sawa, achana na wale. Sisi ni Wafipa. Ukiangalia huku Sumbawanga wengi sisi ni Wafipa. Sisi Tanzania hii hamna Simba. Dar es Salaam pale hamna Simba, bali kuna Simbwa. Isimbwa. Kwa sisi Wafipa inaitwa Isimbwa. Sasa maana ya Simbwa, Isimbwa ni mbwa. Kwa hiyo sasa Dar es Salaam pale hamna Simba, bali kuna mbwa. Simba wako Mikumi huko, Katavi, Serengeti huko, Ngorongoro. Kwa wale ni mbwa. Sisi ndio da Yanga Afrika, wananchi. Kwa wewe kama sio mwananchi ama nchi, ndugu yangu. Hii ndio Yanga.
Tarehe 13 asubuhi tuondoke hapa twende zetu Mbeya, na naomba twende kwa shangwe kubwa sana tukashinde, tuje na ushindi. Asante sana. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Tuliokuwa tunataka ni vitu kama hivi. Saizi viko ndani, wenzetu wa upande wa pili wameamua kujitekenya na wamecheka. Wamejitekenya, wamecheka, wanatafuta vitu kama hivi. Mara hao tunataka kombe, haumeshindwa kusema kombe, wamesema kikapu. Sasa kwenye kikapu wameshindwa kutuambia wameweka nini. Sisi jamani, ndio kama mnavyoona tuna vitu kama hivi ndani. Sasa tuambie hivi, hii kalenda mnaona matabasamu ya wachezaji hao. Saizi hatuna pressure, ndio kama hivi nilivyokaa nimerelax, ni mwendo wa kuchana nywele yani. Unapozungumzia Yanga unachana nywele, yani ni kuchana nywele. Sio Yanga itafanya nini, tunaenda uwanjani tukisubiri magoli mazuri, chenga nzuri, kwa sababu magoli ni kawaida kwa Yanga. Chenga nzuri ni kawaida kwa Yanga. Tunaenda kuona yani ule mwendelezo wa magoli mengi, matatu manne, anayebisha mpaka matano, lakini kwa utulivu tu Mbeya City wale hata matatu manne. Tunapendelea hiki kitu. Yani target zetu ni hapa. Walukeluke wewe, lakini target zetu hapa ndio watuachie. Kwingine kote tutawaachia, ila kwa hapa watani mtatusamehe. Kwa hili tu ndio mtatusamehe, kwa hili tu nililolishika. Sio kikapu kile mlichokuwa nacho.
Sasa hivi ndo tumeanza. Yaani sisi kikombe chochote tutakachokuwepo tunabeba, hata vya kwenye kabati. Wakisema tu bwana hivi vikombe vinagombaniwa vya kabatini tunabeba vyote. Kwa hiyo sisi bwana safari hii ubingwa ni lazima, kwa sababu uwezo huo upo. Kama wewe ni mwana Yanga popote ulipo, piga kelele, sema safari hii ubingwa ni wetu. Hiyo ndio Yanga ya safari hii.
Iringa nako hawako nyuma kutoa maoni yao juu ya timu ya upendwa ya Yanga.
Hata kama atafungwa mechi moja, lakini uwezo wa kufungwa mechi tatu mechi nne huo tusahau kabisa na haupo. Umeona? Lakini tunasema kwa sababu ni mpira na una matokeo matatu, lolote unaweza kulipata. Lakini katika kulipata hilo, tukitegemea kulipata, tunahakikisha kabisa ubingwa huu utakuwa ni wa kwetu. Umeona? Kwa sababu kwenye kupoteza kupo, kwenye utafutaji kuna maisha ya kupata na kukosa. Kwa hiyo lazima na sisi tunajua kabisa ipo siku tutakuja kupoteza, lakini sio tunapoteza kizembe. Na hakikisha kabisa point 5 naenda kuzichukua, na pia kabisa tunajua kabisa tutakacho kwenda kukifanya Mbeya, ambayo tunaenda kuleta kihistoria, na mwaka huu tunachukua ubingwa. Umeona? Tunaenda kuchukua ubingwa. Na kama tunafungwa, hiyo maana yake tutafungwa hata mechi moja tu, lakini kwa mategemeo kabisa sisi tutaka tuweke historia kutofungwa kabisa msimu huu.
Tuna morali kubwa na tunavyojua kwamba wachezaji huwa ni wachezaji 11 na mchezaji wa 12 ni shabiki. Shabiki anakuwa na influence kubwa katika kuwapa morali wachezaji kupambana katika kupata point 3 muhimu.
Kao tumepania mno kuchukua treble tuseme, I mean makombe matatu tunayoshiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Tukianza na Mapinduzi, tutakuja na ligi kuu, tutakuja na FA, yote tumepanga tuyachukue.
Mimi nina uhakika mwanzo mzuri tumeuanza, na nina uhakika asilimia kubwa huu ubingwa mwaka huu ni wetu.